Yesu asifiwe. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 12 asubuhi. Mimi naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba. Kipindi tulicho nacho Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Jambo la pili, tunaongea namna ya kufanya agano la Mungu, kuingia kwenye agano la Mungu. Na tumesema tafuta sadaka ambayo utaitoa kwa jinsi ya mbegu, utaitoa kwa jinsi ya mbegu, ndio jambo tumekuwa tukiongea. Na nikusomea Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 29. Kisha Mungu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa dunia yote au juu ya nchi, na kila mti wenye matunda wenye mbegu ndani yake vitakuwa chakula chenu. Nikakusisitiza kulingana na mwongozo tulionao kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10, kila kinachopita mbele yako kimebeba mbegu na chakula. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha na ujue ya kwamba kulingana na Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10, 11, hii ni mbegu ambayo inatakiwa ipandwe kwa njia ya sadaka ili kuzidisha ukarimu. Mungu anasema anakupa mbegu ili kuzidisha ukarimu, na Mungu azidi kutukuzwa. Msisitizo huu umo kwenye kitabu cha Mwanzo kama mara tatu. Jambo kubwa sana hili. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 11 kabla hata ule wa 29, unaona jambo hilo hilo Mungu alisisitiza. Kisha Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, mche utoao mbegu, na miti au mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye uumbaji Mungu aliumba mche ambao unatoa mbegu. Nikupa mfano wa mchicha. Mchicha ni mche unatoa mbegu. Lakini akatengeneza mti ambao unazaa matunda kwa aina mbalimbali kwa jinsi yake, na ndani yake ya hayo matunda kuna mbegu. Angalia mstari wa 12, anasema baada ya Mungu kusema hivyo, nchi ikatoa majani, alafu mche utoao mbegu kwa jinsi yake. Kwa hiyo hii miche unaona ni ya majani, inatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ule mstari wa 29 ndipo akasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chenu. Kwa kama nilivyokuambia jana, jambo kubwa la kuona hapa ni kwamba Mungu aliumba vitu mara moja. Baada ya kuviumba, aliviwekea mbegu ndani yake ili viendelee kuwepo duniani. Kwa hiyo mafanikio ambayo Mungu aliyaweka kwa baba yetu Ibrahim pia ya kiuchumi ilikuwa ni mbegu. Sisi tunaorithi kwa imani ya Ibrahim tunatakiwa kuendelea na mafanikio ya kiuchumi kupitia mbegu hiyo. Njia mojawapo ni kuitoa hiyo mbegu kwa jinsi ya sadaka au sadaka kwa jinsi ya mbegu. Msingi wetu wa Korintho wa pili 9 mstari wa 10 na wa 11. Nataka uone mambo mawili zaidi hapa. Jambo la kwanza ni kwamba mbegu sharti ihifadhiwe. Mbegu sharti ihifadhiwe. Kwenye yale machaguo mawili niliyokupa jana ujuzi, uchagua kuwa mpandaji na mlaji au kuwa mlaji na mzalishaji. Unapochagua kuwa mzalishaji, kuwa mlaji na mzalishaji, moja ya kitu ambacho lazima ujifunze ni kuhifadhi mbegu. Katika kila riziki inayopita mbele yako, jambo la kwanza gumu utatakiwa kufanya ni kutenganisha mbegu na chakula na mkate. Ukishatenganisha mbegu, mbegu haipandwi ovyo. Sharti ujifunze kuhifadhi mbegu ili uwe na mbegu bora utakayopanda. Unaliona hili kwenye Mwanzo sura ya 7 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 3, Biblia inasema tena, katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu, kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa hiyo mbegu ilihitaji kuhifadhiwa. Mungu aliweka ndege walio hai na viumbe walio hai, wasafi na wachafu kwenye safina, kwa sababu mbegu yao ilihitajika. Angesema hifadhi wasafi tu, wale wachafu mbegu yao ingepotea. Na nani ajuaye ya kwamba japo wangekuwa ni mzao mchafu baadaye wangebadilika? Kwa walilazimika kuweka wasafi na wachafu ili kuhifadhi mbegu, ili kuhifadhi mbegu. Biblia inasema ili kuhifadhi mbegu. Kama unalima mahindi, unalima maembe, wote tunajua moja ya teknolojia ya kukusaidia kuendelea kuwa mzalishaji ni kuhifadhi mbegu, kuhakikisha unatunza mbegu ya kile unachokilima. Na hii ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo pia hakikisha unatunza mbegu kwa njia ya sadaka, ambayo utaitoa kwa njia ya sadaka ili ufanikiwe kiuchumi. Nataka uone jambo la pili hapa ambalo ni la msingi sana. Mungu alikuwa anatusemesha kwa hii mistari, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 29, ya kwamba unaweza au uamuzi wa kuchagua ufanikiwe kiuchumi kiasi gani ni wa kwako, na hii itategemeana na uwezo wako kwanza wa kuchagua mbegu, lakini pili uwezo wako wa kusubiri, uwezo wako wa kuvumilia. Unasema mtumishi, umelitoa wapi hilo? Nimelitoa kwenye aina mbili ambazo Mungu amezungumza anatupa za chakula: majani au miche inayotoa mbegu, mti ambao una matunda ambao ndani yake kuna mbegu. Ukichagua kuwa mzalishaji wa mche, mche unachukua muda mfupi. Nilikupa mfano wa mchicha toka juzi. Mchicha una mbegu, ukiisiha mbegu ya mchicha ndani ya wiki 3, siku 21 unavuna, unauza, utapata pesa. Ni ya muda mfupi. Lakini ukichagua kulima maembe, hata yale wanaita ya kisasa kwa mfano, angalia, anasema ni hapa miti ambayo ina matunda, matunda yana mbegu. Kwa hiyo embe linakokwa, lina mbegu ndani yake. Kwa uchache sana ni miaka 3 ndio uchache mpaka sasa, hata ile ya kisasa. Ukienda ya kienyeji miaka 7, miaka 20 mingine na kuendelea, inategemeana. Kwa hiyo ukiamua kuzalisha kwa kutumia mti, maana yake lazima uwe na subira, uwe mvumilivu wa kusubiri mti ukomae, uzae tunda, tunda likomae, liive, ulichume ule, sasa upate mbegu ya kupanda tena. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatupa option, anatupa chaguo la kuchagua kufanikiwa kwa kiasi gani. Unaweza kuamua kama unachagua kufanikiwa haraka haraka, mafanikio mara nyingi yatakuwa ya muda mfupi. Na wewe utakuwa umechagua mche ambao una mbegu. Ni kwa muda mfupi, lakini utapata mafanikio ambayo pia hayatakuwa ya muda mrefu, yatakuwa ya muda mfupi. Ukichagua kulima mti, itakulazimu kusubiri muda mrefu. Utavuna matunda, ndani yake kutakuwa kuna mbegu, utapata zaidi, itakuwa ni faida zaidi. Bei ya embe moja ni kubwa pengine kuliko fungu la mchicha. Kwa nini? Kwa sababu embe limechukua muda mrefu, pengine labda linakuwa lina thamani. Kwa hiyo kuna thamani katika kusubiri. Nachotaka kukufundisha ni kwamba mbegu ambayo unapewa, ukiamua mbegu ambayo itakufanikisha, ni sadaka ambayo unaitoa kwa njia ya mbegu, na uwe tayari kuisubiri. Kwanza, kithamani itakuwa ina thamani kubwa, lakini pili, uwe tayari kuisubiri, uwe mvumilivu kusubiri. Watu wengi wanatoa sadaka hizi kwa njia ya mbegu, alafu wanakata tamaa kwa kuona ni kama hawafanikiwi, kwa sababu wanategemea mafanikio ya haraka. Wanataka watoe leo sadaka, kesho waone Mungu amewafanikisha. Sadaka ya namna hii ya kiagano unahitaji uwe na msuli wa kuisubiri. Ni sadaka aina ya mti. Wengine wanaita ni sadaka inayoacha pengo kwenye maisha yako, na mimi ninakubali. Sadaka ambayo ukiitoa inaacha pengo kwenye maisha yako. Kwa sababu imeacha pengo, inaumiza. Sadaka inayoumiza, sharti uwe na msuli wa kuisubiri. Unaendelea kuiombea, unaisubiri. Huo ni mti umepanda, huo ni mti umepanda. Subiri. Utakapotoa tunda usiwe na haraka ya kulila tunda, endelea nalo kulisubiri. Na kuna mwongozo, ukifuatilia vipindi vyetu vya nyuma umetoa namna gani ya kusubiri. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 23, utakapokuwa umepanda miti na ya namna hii ya matunda, anasema hesabu matunda yake kuwa najisi, kuwa kutokutahiriwa kwa miaka 3. Mwaka wa 4 toa sadaka kwa Bwana ya shukrani. Mwaka wa 5 sasa unaweza kula kwenye matunda yake. Angalau miaka 5 ya kusubiri, Biblia inatufundisha. Hii ni sadaka unayotoa kwa njia ya mbegu, na ndipo utakapoona mafanikio ya Mungu. Tafadhali fuatilia vipindi vyetu vilivyopita, utaona kwenye kanuni ya muda au ya wakati na biashara, msubiri muda gani. Kwenye vipindi vilivyopita utaona tumefundisha kanuni hii, itakusaidia kujua usubiri muda kiasi gani. Ni kanuni ambayo iko kwenye Biblia, lakini Mungu wetu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa miujiza, anaweza kuamua kufanikisha muda wote. Lakini nataka uone ya kwamba unapochagua kupanda, chagua mbegu ya mti ambao utakupa matunda, matunda yatakuwa na mbegu ndani yake. Hiyo itakuwa ni mwendelezo mkubwa. Ukipanda mchicha, wakati unauvuna Ndani ya wiki moja labda umemaliza kuvuna mchicha wote, umesubiri siku 21, ndani ya wiki moja umevuna wote, umeisha. Ukipanda mwembe kwa mfano, utasubiri miaka 3, utachuma maembe labda miezi kadhaa mingine mbele, utachuma zaidi, utachuma kwa muda mrefu, yatakuwa na faida zaidi. Mungu akubariki sana. Kesho ni tarehe 10 ya mwezi wa 8, tukutane kwenye kipindi hiki cha Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku. Amen.